Karim, raundi ya pili na raundi ya nne Saidi umempeleka chini, technical knockout yako imechelewa sana, wanasema umemlea, ni kweli?
Nilikuwa natumia akili ya Ndoige. Wakataka Ndoige kate kona fasta. Nikajua ni mkongwe. Ukikurupuka unashangaa unapigwa wewe kichwa cha bata. Sasa tumetengeneza kichwa cha kuku na cha bata. Katafutwa katafutwa kaingia kwenye Ndoige. Kuingia kwenye Ndoige kapoa, katulia. Bondia wa mchongo Hassan Mwakinyo. Anasema kapiga na nje kiatu kimembana. Mandonga yuko Tanzania kiatu kimbani. Majo anavaa kama niko mbele. Mimi nataka nimpige Hassan Mwakinyo.
Miongoni mwa mabondia wanaocheza
Hata kesho. Hassan Mwakinyo kaa ukijua Mandonga mtu kazi alotangaza ngumi ya Ndoige kwa Saidi Mbelwa, wewe unakutana na ngumi ya kigeni ya staili ya Peresu Peresu. Yule Saidi Mbelwa, Saidi Mbelwa alikwambia akacheza mapambano 50, yeye ana rekodi kubwa. Mandonga hajawahi kucheza ngumi, kacheza ngumi Pakistani kwenye vita. Nikamwambia wewe Saidi Mbelwa umecheza mapambano mengi, lakini wewe Saidi Mbelwa una mambo makuu haya. Kuniambia Mandonga anapigwa sana ngumi za kichwa. Mimi ni fundi, mimi nimemfundisha ngumi Kiduku mzee. Kiduku anakuja kujifunza ngumi, kajifunza kwenye hema yangu.
Oh, in! Wow.